Wa fil istilah, na katika istilah ya ulama wakizungumzia tahara maana yake wanasema ni raf'ul hadathi, raf'ul hadathi, kuondosha hadathi, kuondosha uchafu, alhadath, wa zawalul khabathi, na kuondosha najisi. Kuna hadath na kuna khabath, vitu viwili tofauti. Aliyetokwa na upepo tunamsema huyu yuko kwenye hadath, kwa hiyo hawezi akaswali, ana hadath, ana uchafu mdogo huyu, hawezi kuswali. Kwa nini? Ametoka na upepo mpaka akachukua udhu. Akishachukua udhu ila hadath imemuondoka. Khabath ni kiini cha najis ambacho sharia imekutaka ukiondoshe. Khabath mfano umedondokewa na madhi. Tunafahamu madhi yale yanayotoka mwanzo kabla ya manii yanaitwa madhi kwa lugha ya Kiarabu, na hata kwa Kiswahili wanaita madhi. Yale ni najis. Kwa hiyo tunasema madhi ni khabath, sababu khabath maana yake al-ain al-mustaqdhira, kiini cha kile kitu kichafu, kiini chake, maji maji ya nini, maji maji ya nini, hii ni khabath. Madhi sharia yake utakuwa uyasafishe, uyaondoshe kwenye mwili kama imekuganda au kwenye nguo. Na mnakumbuka hadithi ya Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu aliyotaja al-Imam al-Bukhari na Muslim, kuntu rajulan madhaan, mimi nilikuwa ni mtu mwingi wa kutokwa na madhii. Baadhi ya watu wakasema kwamba huyu alikuwa na nguvu nyingi za kiume. Kwa hiyo Mtume alipopata taarifa ile akamuona huyo sija akamtesea binti yake, akamwambia achinje ng'ombe na amchune peke yake apunguze nguvu. Allahu alamu riwaya kama zina ukweli au riwaya tu za watu. Lakini anasema Ali, kuntu rajulan maddaan, nilikuwa mimi ni mtu mwingi wa kutokwa na madhi. Fastahayaitu an as'ala Rasulullah, nikaona haya kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam hukumu ya madhi yanayonitoka. Kwa nini ameona haya? Akataja sababu, limakani ibnatihi minni, kwa nafasi ya binti yake kwangu. Yani Mtume mimi ni mkwe wangu, kanipa binti yake, alafu niende nikamuulize mambo haya yanayohusu mambo ya tupu tupu. Akamtuma sahaba rafiki yake anaitwa Miqdad ibn al-Aswad al-Hadrami radhiyallahu anhu, akaenda akamuulizia. Na alipofika kule hakumtaja kwamba Ali bwana anatoka na madhi sana ya Rasulullah. Kauli za swali tu kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia safisha pale palipoingiliwa na madhi, kisha chukua udhu, kwa maana yakitoka madhi udhu umechanguka. Madhi ni khabath, uchafu, kwa maana ni kiini cha najis. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hiyo tukisema tahara kisharia tuna kiistilah kuondosha hadath ile niliyotulia mfano na kuondosha khabath. Tumeelewana vizuri hapo? Tayeb.
الوقود. فمن مثل خالد.
Ifahamu Dawa Salafia kupitia mashekhe wetu wa Kisalafi hafidhahumullah.